Kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu inasema shughuli zote za utendaji wa shughuli za serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mashaka kwamba mtumishi yoyote wa umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapofanya shughuli za utendaji anafanya kazi hizo kwa niaba ya rais. Lakini kitendo kilichotokea hivi karibuni katika mkoa wangu wa Manyara ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba baadhi ya viongozi wetu hawawezi kutii na kuheshimu maelekezo wanayopewa na uongozi wa juu wa nchi yetu. Hivi juzi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, raia wananchi wapatao 7 viongozi katika wilaya ya Simanjiro waliowekwa ndani kwa siku 7 bila dhamana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa ni viongozi 4 kutoka kata ya Kitwai wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa kata hiyo pamoja na viongozi wengine wa mila na madiwani wawili wastaafu, lakini pia viongozi wa kata ya Langai wakiongozwa na diwani wa kata ya Langai Mheshimiwa Jackson Sipitek pamoja na viongozi wawili wa mila na kiongozi mwingine mmoja wa chama waliowekwa ndani mahabusu kwa siku 7. Ndugu Mwenyekiti, nilifanya mawasiliano na waziri wa mambo ya ndani, namshukuru sana Injinia Masauni, na nikafanya mawasiliano na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na wote walinipokelea simu hadi hata usiku wa manane. Lakini waliniambia mwishoni kwamba wanafungwa mikono kutoa dhamana, kuelekeza jeshi la polisi kutoa dhamana kwa wananchi hawa kwa sababu wamewekwa ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi mkuu wa mkoa, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, na kwa masikitiko makubwa nazungumzia leo nafasi vitendo vilivyofanywa na aliye na nafasi kama niliyowahi kuwa nayo. Masaa ya mkuu wa mkoa ni masaa 48 mwisho, na kwa tukio lililotokea lenye sura ya jinai mbele yake na baada ya kutoa amri hiyo ya kumweka mtu ndani, anawajibika kwenda kwenye kituo cha polisi au mahakama kuandika maelezo ya sababu zilizopelekea kumweka huyo raia ndani. Cha kusikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba wananchi hao wamekaa mahabusu siku 7, na baada ya hapo wakiwa ndani siku ya 5, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na katibu wa mkoa walikwenda kuwajulia hali, na walipoomba wakutane nao walimpigia simu mkuu wa mkoa na kuweka sauti na kumwambia mkuu, tumekuweka kwenye sauti, watu hao tumewakuta viongozi 7, ni viongozi wa jamii, viongozi wa chama na waheshimiwa madiwani. Lakini mkuu wa mkoa bila aibu mbele ya wale ambao wametuhumiwa wamekaa ndani siku 5, akatamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake, nimewaweka ndani, najua hawana makosa, lakini wataendelea kuozea hapo mpaka mbunge wao atakapokuja kupiga magoti kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo hiki mimi nisingepiga simu kwa waziri, nisingepiga simu kwa waziri wa mambo ya ndani, wala nisingepiga simu kwa waziri wa TAMISEMI kama ningekuwa na mahusiano mazuri na mkuu wa mkoa. Lakini mwezi mmoja tu uliopita tumekwenda kwenye mkutano mmoja pale Manyara, wabunge wote, baadhi ya wabunge wa mkoa wa Manyara, aliwasalimia wabunge na akakataa mkono wangu na kukataa salamu zangu. Baada ya hapo nikasema si neno, siwezi kuendelea kumlazimisha salamu, lakini katika hili ambalo linahusu raia wangu, wananchi walioniweka madarakani na kumweka Rais Samia madarakani, nitaendelea kuwasilisha kilio hiki kwa wale ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Rais ambao ni mawaziri. Alichokitamka na ambacho imeonekana katika mitandao ya simu wale wananchi wakisikitika baada ya kutolewa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kwamba kitendo hicho hakiingii kwenye akili ya kiongozi yoyote. Lakini anasema mpaka mimi nimpigie magoti. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, nitapiga magoti kanisani kwa Mungu wangu aliye hai, nitapiga magoti kwa rais na amiri jeshi mkuu na mkuu wa nchi yangu akiniamuru fanye hiki. Lakini nataka nimpe taarifa, sitakaa nipige magoti kwa Queen Sendiga wala kwa mkuu yeyote wa mkoa katika Jamhuri ya Muungano, kwa sababu si nafasi yangu kujitweza kwa kiwango hicho. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia misingi ya utawala bora, utawala bora, utawala wa sheria. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Hata kama mkuu wa mkoa na maslahi yake na kumwandaa mgombea wa Simanjiro ambaye wala hana madhara kwangu, mimi sio mtoto wa kufikia kwa chama hiki, mimi sio mtoto wa kufikia kwenye uraia wa nchi yangu, wala mimi sio mtoto wa kambo kwa mamlaka ya nchi hii. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike mahali wanaopewa dhamana za rais wajiweke kwa namna ambayo wananchi wakaona waone wamemwona rais. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, miongoni mwa madisi wangu ni pamoja na Comrade Kasinge, huyo hapa. Hatujawahi kumweka mtu ndani kwa masaa yoyote yale. Kwa miaka yangu 4 sijawahi kumweka mtu ndani. Niliyotaka niwe faraja kwa wananchi inapofika pale. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sendeka, pole sana kwa kadhia uliyopata. Nikuombe sasa uchangie maoni na ushauri
Safi kabisa. Mwenyekiti, nakushukuru.
kwa nini?
Maoni yangu katika eneo la utawala bora ndio hayo, Naomba sasa niende katika eneo jingine ambalo ni sehemu ya mpango wa maendeleo. Mwenyekiti, hakuna mashaka kwamba wilaya yangu ya Simanjiro inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinapaswa kuelekezwa kupata msaada wa serikali katika kipindi hiki na hasa baada ya mvua kubwa za mwaka jana. Hivi leo nimepokea taarifa kwamba bwawa la Sukura limekauka, bwawa ambalo lilichimbwa tangu wakati wa marehemu Sokoine, na karibu kata mbili zinazotegemea bwawa hilo sasa mifugo itatawanyika. Ninamwomba Waziri Mwigulu na waziri mwenye dhamana katika masuala ya mabwawa ya mifugo watenge fedha kwa ajili ya dharura hiyo iliyojitokeza. Lakini tunalo korongo lililoathiri sana wananchi wa kata ya Shambarai, kata ya Mererani na kata ya Ndiamtu na kata ya Naisinyai, ambalo jana watu wa bonde pamoja na mkuu wa wilaya Comrade Lulandala walikwenda kule kwa ajili ya changamoto ambayo wananchi wanayo katika lile eneo. Ni rai yangu kwa wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, tusaidie kupata fedha kwa ajili ya kunusuru kadhia hiyo ambayo imewakabili wananchi katika mvua zilizopita. Hii ni pamoja na barabara za kata ya Msitu wa Tembo na kata ya Ngorika ambayo hivi sasa havipitiki. Lakini la mwisho, mheshimiwa, jambo jingine muhimu sana Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia habari ya maendeleo na ustawi wa wananchi, yako miundombinu ambayo ni muhimu sana iangaliwe na hasa katika sekta ya ufugaji. Tunapozungumzia ufugaji wa kisasa, ufugaji wenye tija, ng'ombe wenye nyama za kutosha, ng'ombe wenye maziwa mengi, ni lazima kuboresha miundombinu. Huwezi kuwa na ukadai kuwa na Friesian, Jersey, Ayrshire katika mazingira ya nyanda kame bila kuwa na mabwawa ya kumwagilia majani na kuotesha majani ambayo yatatumika na ile mifugo. Huwezi pia kutarajia kuwa na Boran, Simmental, Brahman, ng'ombe wa maziwa, wanyama, alafu kategemea uweze kustawi katika ukanda ambao nyumbu, swala, pundamilia na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.